Mungu huongea kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu huongea kwa ishara. Na mara nyingi watu tumekuwa tukitafuta namna Mungu anaweza kuongea, lakini tumekuwa tunaweza kujua namna Mungu anaongea kupitia Roho wake Mtakatifu, anasema na sisi. Lakini Mungu anasema na sisi kwa namna nyingi sana, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini kwa siku ya leo nimekuwa nikilazimishwa kuongea habari ya Mungu anapoongea kutumia ishara. Na wakati mwingine Mungu hatumii ishara, lakini anaweza kuongea na wewe ndani. Anaweza kuongea na wewe kupitia ndoto, lakini anaweza kuongea na wewe kupitia mtu mwingine kukwambia kitu fulani. Lakini Mungu anatumia watoto pia akasema. Mungu anatumia upepo akaongea. Mungu anatumia hata wanyama pia akaongea, kwa sababu vyote ni mali yake na anao uwezo wa kuvitumia kwa namna anavyotaka yeye kwa wakati na majira. Lakini kwa nyakati nyingi tumekuwa tukikutana na Mungu anaongea na sisi kupitia ishara, na imekuwa ni ngumu kutambua kuwa Mungu anasema na sisi, na matokeo yake mara nyingi sana tumekuwa tukilalamika tukisema hapa Mungu ameniacha. Lakini kumbe kwa wakati ule ambao unaona Mungu kakuacha, ndio Mungu anapoongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujifunza kuwa kuna wakati Mungu anaongea na wewe kwa ishara tofauti, chukua maisha yako ya kawaida. Ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida ambayo unayaishi siku zote, nataka tuanzie hapo ili tuende pamoja upate kunielewa vizuri, lakini pia unahitaji sana kuwa mtulivu kunielewa, maana unaweza nikakuacha pia. Kwenye maisha yako unayoyaishi, maisha ya kawaida sana, ishi hayo maisha, wewe Mungu anasema na wewe kwa namna ya tofauti, sio sawa na wao. Sasa kuna wakati unaweza ukawa labda kwa mfano upo kazini, lakini Mungu akataka kukwambia kitu ambacho labda kinaweza kukatokea kitu fulani ambacho si sahihi kwako. Ghafla tu ukajisikia labda kichwa kimeuma, ukasimama hata kuifanya kazi yako, au tumbo limekuuma, ukanyanyuka kwenye kiti chako, halafu ukatoka, labda hata ukaenda chooni, halafu labda wakaja watu kukutafuta, wakati kwa kitendo kile cha wewe kuwa umetoka, wakaja watu kukutafuta kwa namna ambayo hukuwa na miadi ya watu kuja kukutafuta wewe, bila kujua Mungu amekunyanyua pale kukusogeza ili usipate kuja kusikia au kuwaona wale watu wamekuja kukutafuta. Mungu amesema na wewe kwa namna yake. Haleluya. Kwa sababu Mungu anakulinda kwa namna ya uwezo wake. Wewe unatembea kwenye kiganja cha Mungu na amesema wewe ni mboni yake. Kwa hiyo una ulinzi wa namna ya pekee yake. Kuna wakati fulani binti yangu moja akanipigia simu kupitia mtu mwingine, akasema alikuwa anatembea anatoka zake shule, lakini alipokuwa anapita aliambiwa asimame.
Halafu alipokuwa amesimama ile ghafla bati lilishuka kutoka juu, ni gorofani. Lilishuka kama lilivyokuwa limesimama, lilishuka moja kwa moja likafika pale kwenye, halikumgusa miguu. Likakita pale mbele yake ba. Sasa ukipiga hesabu kama lingetoka kule lilikokuwa limetoka, maana yake lingemgawanya yule mtoto vipande viwili. Kwa hiyo Mungu kwa namna yake alimzuia yule mtoto yeye bila kujua. Lakini alichokuja kukiona cha ajabu na cha pekee ni lile bati lililosimama mbele yake. Kwa hiyo hapa wewe unaweza kusema kwa maisha ya kawaida nimeongelea, kwa maisha ya kawaida unaweza kusema da, huyu mtoto anazali kweli. Lakini kumbe hapa hakuna zali, hapa kuna Mungu ambaye amefanya kitu bila huyu mtoto na watu wengine kuelewa kama huyu ni Mungu. Ni wachache sana wanaoweza kuelewa kwa namna hii Mungu anakuwa amesema. Haleluya. Na namna nyingine Mungu anapokuwa anataka kusema, wakati mwingine tunalalamika, unasema yani mimi mwaka huu nimekuwa naugua tu, naugua tu, yani sijui kwa nini magonjwa tu yamenifuata. Kwenye magonjwa pia Mungu anasema na wewe. Haleluya. Inawezekana umekaa kwa muda mrefu humuiti Mungu kwa namna inavyopaswa au inavyotakiwa. Lakini unapofikia kipindi cha magonjwa unamuita Mungu kuliko kawaida. Inapofikia wakati umepungukiwa unakumbuka kumtafuta Mungu. Kwenye maisha ya kawaida naongea. Inapokuwa umefikia kwenye maisha ya kupungukiwa, unajua mwanadamu ni mtu mwenye kupenda kuwa nacho, kuwa na afya, ili aongee vile alivyo, ajitutumue yeye kama yeye, kwa mimi ni mtafutaji. Mimi kwa sababu nimekwenda shule ndio maana unaniona mimi na hela, kwa sababu nimesoma. Sasa kwani kuwa ni kweli wasiokwenda shule hawana hela? Umeona eh? Sio kweli. Kwa maana hiyo kuna namna fulani ili upate kufahamu kuwa sio elimu yako ndiyo imekufanya uwe na maisha bora. Mungu anaweza kusema na wewe, kukufundisha kuwa mimi ni Mungu ndiye niliyekupa kwa namna ya peke yake, ili ujifunze kujua hapa huyu sio mimi, huyu ni Mungu. Mungu ana namna ya kukuelekeza au kusema na wewe au kukufundisha kupitia njia anazotaka yeye. Wakati mwingine anakufundisha uwe unataka kujifunza, anakufundisha, uwe hutaki, anakufundisha. Yani iwe au isiwe, wewe ni lazima ujifunze. Haleluya. Na hapa ndipo kwa sababu ya muda nitakwenda napenda tuangalie kuwa wakati mwingi tunakuaga tunafikiria Mungu anaongeaga kwa kishindo, yani kwa nguvu sana. Ndugu yangu mmoja siku moja akasema, mimi bwana napenda kuomba kwa nguvu sana kwa sababu naona kama nikiomba kidogo kidogo kwa sauti ya chini Mungu hanisikii. Mungu anakusikia, anasikia, anajua kabla wewe hujaomba. Haleluya. Kwa hiyo sio kweli kuwa ukiomba kwa sauti sana ndo Mungu anaelewa. Hapana, anasikia. Hapana. Mungu anasikia, anajua nini unataka kabla hujahitaji. Haleluya. Kwa hiyo majibu ya Mungu yapo, uwe umetoa sauti au hujatoa sauti, yeye Mungu bado atakuwa Mungu na majibu yake yatakuwa pale pale. Haleluya. Sasa hebu naomba tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 11 na wa 12 tu pale. Nitaomba twende na hiyo mistari miwili.
Tafadhali naomba urudie mchungaji. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 na wa 12.
Nitasoma.
Lakini kwa wakati wako nitataka uisome hiyo sura ili upate kuelewa kitu fulani ambacho tutakiongelea mahali hapa.
Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 12.
Hebu anza wa kwanza. Tutakwenda na muda hivyo hivyo. Wa kwanza malizia wa 12.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake ufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi babaye. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi, mungu mke wa Sidoni na Milkom, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Wafalme wa Kwanza 19, sura ya 19.
Amen. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananifuata roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Endelee.
Yeah.
Mstari wa 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana Akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Eliya anamkimbia Yezebeli. Kwenye hali isiyo ya kawaida, manabii walikuwa wakiuliwa. Huyu Yezebeli alikuwa hamjui Mungu, lakini alikuwa ni mtawala. Ndani ya ule utawala kulikuwa na manabii, watu wa Mungu, ambao mmoja wao ni Eliya. Waliuliwa kwa mpango wa Mungu, sio kwa sababu mfalme alikuwa na uwezo wa kuua. Mungu aliruhusu kwa namna yake watumishi wake wayapitie yale ili Mungu apate kufanya yaliyo makusudi yake kwenye kizazi au taifa lile kwa wakati ule. Haleluya. Sasa Eliya, kuna kitu ambacho natamani sana kwa pamoja tukiangalie. Walipokuwa wameuliwa wa manabii, wakati ule Eliya alikimbia akitaka kuiponya roho yake. Lakini kwa kawaida mponyaji wa roho yako sio wewe, ni Mungu. Haleluya. Huyu Mungu aliyeruhusu wale wengine wapate kuuawa ndiye Mungu aliyetembea na Eliya mpaka kule anakotaka yeye. Makusudi ya Mungu kutaka kujidhihirisha kwa Eliya kuwa yeye ni nani. Haleluya. Kuna kitu kitakwenda kuonekana kwenye taifa letu ambacho tutakuja kujifunza kumwona Mungu kama alivyo. Mungu anakwenda au atafanya kitu ambacho hakijawahi kutegemewa katika taifa letu. Na hili andiko sijui kwa nini nimelazimishwa sana. Sasa Eliya alipokuwa amejihisi kuwa yuko peke yake, alitafuta sehemu ya kujificha. Lakini alipokuwa kila anapokwenda anatamani ajifiche, Mungu alionekana kwake. Siku zote kwenye maisha yako kuna wakati fulani unapitia, unaona dunia kama yote umeibeba wewe. Kwenye haya maisha ya kawaida unaiona kama dunia yote umeibeba wewe. Usisahau kuwa kwenye haya maisha unayoyapitia, ukiwa unamcha Mungu, ni lazima kwenye haya unayoyapitia kuna mpango halisi wa Mungu. Hapo hakuna shetani, lakini kuna Mungu anaongea na wewe kwa namna anavyotaka kukujulisha kitu fulani. Kitu muhimu sana unatakiwa ufahamu kuwa kwenye upepo kisulisuli Mungu hayupo. Haleluya. Kwenye kisulisuli, yani unaposikia kama sasa hapa sijui kama iko namna gani, yani unahitaji sana kutafuta utulivu. Mara nyingi nakuwa napenda kusema usikurupuke. Sijui kama kuna mtu ananielewaga. Usikurupuke. Kuto kukurupuka manake unakuwa mvumilivu. Maandiko yanasema ukaja upepo. Ukaja upepo, ukaja upepo. Tufike kwenye mstari huu tuusome ili upate kuelewa nimekusudia nini kwenye hili. Mstari wa 11, tuanzie mstari wa 9, anasema akafika huko, akafika kuona Kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia. Wakati amewakimbia wale wanaotoa wenzie roho, yeye amekimbilia kwenye mlima, amekwenda kulikuta pango, amekwenda kujificha kuokoa nafsi yake. Na ndio hapa kuna wakati fulani unafika kwenye maisha ya kawaida, unafika unakata tamaa kuwa kila unalolifanya linaonekana haliwezekani. Yani hapa hakuna Mungu kabisa. Nisikilize nikwambie vizuri, mtu wa Mungu, hapo ulipofikia Mungu anakwenda kutoa majibu kwa maombi yako uliyokuwa umeomba, kwa kilio ulichokuwa umelia. Hapo ulipofika usichoke na usikate tamaa, kwa sababu hapo ulipofika ni Mungu ndiye amekufikisha na anakwenda kukupeleka pale ambapo anahitaji, amekusudia. Ukisema nimechoka, maana yake unaondoa uwepo wa Mungu, halafu unabaki peke yako, na ndipo pale unapoweza kuathirika. Lakini kazana kumwamini Mungu, usiache kujua kuwa Mungu yupo, na usiache kujua atakufikisha kwenye makusudi yako. Waseme hufiki, utafika, kwa sababu yeye ndiye mwenye kumiliki safari yako. Waseme huendi, utakwenda, kwa sababu ndiye anayekwenda na wewe. Haleluya. Sasa kwenye mstari wa 10 anasema akasema nimeona wivu. Hapa sasa Eliya anasema nimeona wivu wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako. Eliya anaongea na Mungu, na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Anajiona kama amebaki yeye peke yake, na hapa mpaka anakwenda kujificha kwenye lile pango, anaona kama Mungu amemwacha. Hapa ndipo unapoweza kumkuta mtu anaacha njia ya Mungu, anakwenda pangoni. Pango lingine linaloweza kuwa karibu na wewe, unakimbilia mafuta ya upako, unakimbilia hilizi, unakimbilia kumwamini mwanadamu kuliko Mungu. Mungu anasema ole wake mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ni ole wake yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Unapomtegemea Mungu katika asilimia zote, Mungu anatembea na wewe katika asilimia zote, lakini anaongea na wewe katika asilimia zote ambazo nyingine zinakuwa ni za peke yake, kama hazieleweki fulani hivi hivi. Mnajua kama Mungu haelewekagi wakati fulani? Yaani kama haeleweki fulani hivi, yani unajiangalia maisha hivi, yani mimi wewe umeokoka na uko unaona njia zako zote uko vizuri, lakini kila unachofanya kinaonekana hakiendi sawa. Yani kila unachojaribu kama hakiendi sawa. Hakiendi sawa kwa sababu Mungu amekusubirisha ili ukianza ile safari ufike salama. Haleluya. Mungu hakuruhusu tu uende, lakini Mungu anaruhusu uende ili ufike salama. Sasa mara nyingi tumekuwa tukilazimisha vitu vifanyike kabla ya wakati, yani tunataka kama tunavyotaka sisi. Mungu hachelewi na wala hawai. Unapoona pale umefikia pagumu, mwachie Mungu amalizie. Eliya akasema, nao waitafuta roho yangu waiondoe. Kwenye mstari wa 11 maandiko yanasema, sasa huyu ni Mungu anamwambia Eliya, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama Bwana akapita. Bwana akapita. Uangalie vizuri mstari wa 11. Na tazama Bwana akapita.
Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima. Bwana akapita, upepo mwingi ukapasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Hapa chini maandiko yanasema, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Upepo umepita, umepasua miamba. Maandiko yanasema Bwana akapita, lakini alipopita ule upepo ukapasua miamba, lakini maandiko yanarudi kusema kwenye ule upepo hakuwepo Bwana. Haleluya. Hakuwepo Bwana. Kwa maana hiyo kuna wakati unaweza ukapitia wakati fulani, unajua sio kila kitu kizuri, sio kila kitu kizuri kinatokana na Mungu. Mnajuaga hilo? Mnajuaga eh? Shetani ana namna ya kutaka kukunasa kwa kukuletea kitu kinachofanana na Mungu. Ukisoma vizuri kwa utulivu, kwa makini, alafu uangalie kwenye huu mstari unasema, lakini baada lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule, na baada ya upepo tetemeko la nchi likapita pale likaipasua pasua ardhi, lakini Bwana hakuwemo pia katika ile tetemeko la nchi. Na mstari wa 12 unasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo humo pia. Baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Haleluya. Sauti ndogo ya utulivu. Naomba rudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapa maandiko yanatuambia sauti ndogo ya utulivu. Soma ule mstari wa kwanza na wa pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya. Hapa tunaambiwa ikaja sauti ndogo ya utulivu. Huku tukirudi tunakuta roho ya Mungu ikatulia. Kuna kitu mtu anapata kitu fulani hapo. Roho ya Mungu ikatulia. Kwa maana hiyo Mungu anapatikana peke yake kwenye utulivu. Na hapa ndipo huwezi kumwelewa Roho Mtakatifu kama uko na stresses. Unaweza ukafanikiwa katika mambo mengi sana, lakini kumwelewa Roho Mtakatifu au Mungu anasema nini, kwa sababu Mungu anasema na wewe kupitia Roho Mtakatifu. Sasa ili umwelewe Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa namna gani, ni lazima uwe na utulivu wa kiroho ndani yako. Haleluya. Ili uelewe katika hayo mapito unayoyapitia kuwa ni makusudi ya Mungu, ni lazima umjue Mungu na upate kusikia Mungu anachosema kupitia ishara gani Mungu amefanya na ana makusudi gani. Kwa mfano, kwenye taifa letu kwa sasa tuko na kwenye uchaguzi uliopita umekuwa na vitu vya ajabu vya peke yake sana. Mtu mwingine anaweza akasema huyu ni shetani huyu. Nisikilizeni vizuri. Mungu ametaka kulitengeneza taifa la Tanzania kwa namna yake.
Ninachokiona mimi, yani taifa la Tanzania liko kwenye matengenezo. Kama wewe ulivyo na matengenezo ndani yako, ni lazima uyapitie magumu na magumu mengine hata kubebeka hayabebeki, lakini Mungu yupo hapo, ndipo anapotaka upite. Kuna magumu mengine mpaka unaona haya sasa mimi siyawezi, lakini ili upite ukakae vizuri mahali fulani, ni lazima uyapite hapo na unatakiwa uyashinde. Haleluya. Yani usilegee ukasema hapa Mungu ananionea. Hapana. Jaribu kuchukua kuwa Mungu yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yako, Mungu ndiye jaji wa hayo yote. Yawe mepesi ya Mungu, yawe magumu ya Mungu. Haleluya. Na sio wakati wote, nikwambieni kitu, sio wakati wote Mungu atakupa vilivyo vizuri tu. Kuna wengine tunatoka machimboni hapa, si ndio? Kuna wengine tunatoka machimboni hapa, si ndio? Lakini wengine tunavaa dhahabu. Tunajua dhahabu inakotokea na mpaka imefikia kuanza kutumika kuvaliwa. Kuna mtu anajua eh? Dhahabu inatoka ardhini na ikichimbwa kule inakuwa chafu. Dhahabu haisafishwi na maji. Dhahabu haisafishwi na maji. Dhahabu inasafishwa na moto. Na sio moto wako wa gesi unaopikia ugali na maharage. Moto unaoisafisha dhahabu mpaka ukaiona inang'aa ukaanza kuitumia wewe ni moto mkali mkubwa mno. Je, wewe hujafananishwa na dhahabu? Wewe hujafananishwa na dhahabu? Na kama umefananishwa na dhahabu, kwa nini unafikiria wewe umefananishwa na dhahabu? Sasa ni lazima uchomwe. Ni lazima uchomwe, usuguliwe, upatikane kile kitu safi anachokitaka Mungu. Haleluya. Na kitu safi anachokitaka Mungu ni lazima kipitie sehemu yenye uzito ili Mungu ajitukuze. Sio Mungu anajitukuza kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Ndio maana amekupa akili na maarifa upate kutumia tu. Hivi vingine unaangalia unaona hii hapa, hii hapa sihitaji hata kupiga magoti, hii hapa narekebisha mwenyewe tu. Hivi amekupa akili. Lakini kuna vitu ambavyo unasema hapa mimi siwezi. Hapo ndipo penye utukufu wa Mungu, maana akifanya yeye lazima ijulikane kuwa hapa amefanya. Haleluya. Ni lazima ijulikane kuwa hapa amefanya. Sasa kwenye maisha yetu tumekuwa watu kwa sababu ni binadamu, lakini kwa sababu ya ubinadamu tumekuwa ni watu wenye kutaka, kama ni afya basi tumetaka tuwe tu wazima wazima kila wakati. Kuna wakati fulani niliunguaga moto, niliunguaga maji ya moto kuanzia kalio hapa mpaka chini huko. Huu mguu ni mweusi huu. Sasa unajua mimi napendaga tu kusema kama nilivyo. Sasa nilipokuwa nimeungua, wengine wakasema yani nimekwisha. Sasa niliungua kweli. Sasa sikujua kuvaa suruali, sikujua kuvaa kaptula. Yeah, hata ile boxer yenyewe ilikuwa ni kazi kuvaa kwa sababu kalio moja lilikuwa limeungua, nusu kalio mpaka huko chini. Rafiki zangu waliokuwa rafiki zangu ambao baadaye nilifikiria kuwa watanisaidia, yani wangenipa msapota, wote wanasema huyu kashakwisha huyu. Wote kila mmoja kona yake. Sasa nikawa na kiumbe wangu mmoja huyu. Huyu jamaa siji kumsahau. Yani yeye atabaki rafiki yangu. Naye wakaja wakamwambia, wewe sikiliza, achana na huyo. Hivi wewe kwani daktari wewe huyo huwezi? Yani huyo nilivyokuwa nimeungua nilikuwa natisha. Mungu alivyokuwa wa ajabu, hata wakuache yeye hakuachi. Kuungua kote kule siku 14 za hesabu, yani 7 alafu 7.
Nimeanza kutinga suruali. Yaani nishapona. Nikakimbilia na baharini. Nilivyotoka baharini nikaunguza tena na chumvi. Alafu nikarejea upya tena. Yaani akili zangu na mimi zikawa zina akili. Yaani ndo nimepona ile yanaanza kubanduka banduka, mimi nikakimbilia kule. Sasa walivyoona, nisikilize vizuri, alivyo Mungu na walivyo watu. Mtu na Mungu ni tofauti kabisa. Wamenikimbia, lakini baada ya kuona sasa nimerudi tena kwenye uzima, wameanza kujirejesha mmoja baada ya mwingine. Lakini wakati nimeungua hawakuonekana kabisa. Nikajifunza kitu fulani. Kwenye magumu yako, kwenye magumu yako, kwenye mapito yako, usimpelekee mtu. Haleluya. Usimpelekee mtu. Mwambie Mungu kwanza. Kama hili, je, nalo linatoka kwako? Na kama linatoka kwako, basi nalo wewe unalijua. Na kama halitoki kwako, nalisimamisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa sababu umepewa mamlaka. Kwa jina la Yesu silitaki. Nikwambie kitu, linaondoka. Sijui mnanielewa naongea nini? Sasa Mungu ana ishara za kuongea na wewe. Kitu muhimu sana, unahitaji utulivu wa kiroho ili upate kumwelewa Mungu anaposema na wewe kwa ishara za namna zozote. Wengine tumekuwa tukiota ndoto lakini tunazipuuza ndoto. Halafu baadaye anakuja kutokea yale ambayo umeiota ndoto ndio yanakuja kutokea. Mungu amekupitia kwenye ndoto kukwambia. Usije ukaidharau ndoto unayoiota. Wengine wakati mwingine unaweza kupita sehemu fulani, mtoto kama huyo hapa akakwambia wewe usiende huko. Labda kwa mfano una miadi na ka boyfriend, halafu ukakutana na katoto kama haka kanakwambia wewe usikasirike binti yangu, lakini ndio nilivyo hivyo, ndio tunafundishanaga hivyo. Katoto kama haka kanakwambia wewe usiende huko, usiende huko, alafu wewe unakapuuza, hebu kwenda huko. Wewe ushakuwa na miadi yako, alafu katoto kanakwambia wewe usiende huko, malaika hawa. Halafu wewe unakwenda, alafu mwisho unafika sehemu fulani pia unajikwaa. Mungu anaongea hivyo, usiende huko, unakwenda kuumia. Wewe yani huyu shetani huyu. Kumbe sio shetani, Mungu anakukataza usiende. Wewe unakwenda zako. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza. Unajua, unapofanya moyo kuwa mgumu, Mungu anakuongezea ule moyo unaotaka. Mshalijuaga hilo? Yaani ukiufanya moyo wako kuwa mgumu, Mungu anauongeza huo moyo wako kuwa mgumu zaidi. Kwani si Farao? Hebu tuenze tu ni pale. Hebu angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya tutasoma tu yale mapigo, lakini tutaongelea habari hiyo. Kutoka 9 tuanzie mstari wa kwanza.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, umwambie Bwana Mungu wa Ibrania yuwasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
Soma shuka chini.
Shuka chini.
Yeah. Endelea tu kutoka moja hapo nenda chini.
Mstari wa 3. Tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda, na juu ya ngamia, na juu ya ng'ombe, na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana akawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Naye Bwana akaweka muda, akasema, kesho atalifanya jambo hili katika nchi. Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa na wa Misri wakafa. Lakini katika wanyama wa wana wa Israeli hakufa hata mmoja. Farao akatuma watu, na tazama, hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa hao watu ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalie konzi za majivu na tanuni Kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao, nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufula na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri. Basi wakatwaa majivu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufula na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu, na Wamisri wote walikuwa nayo. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao, asiwasikize vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa.
Hallelujah. Umejifunza kitu? Farao, Musa ametumwa kwa Farao. Ni ilikuwa simple tu. Nipatie watu, Mungu amenituma watu wake, nipatie niondoke nao. Lakini Farao akasema hapana, hawa watu hawawezi kuondoka. Hawa watu ni watu wangu. Hivi huyo Mungu aliyokutuma, yani ni Mungu gani mwenye uwezo kama mimi? Wewe, hawa watu ni wa kwangu. Kamwambie huyu Mungu mimi siwaruhusu, hawa siwaruhusu. Musa akarudi akamwambia Mungu. Mungu akamwambia sasa sikiliza, mimi nitamfanyia kitu fulani huyu. Akaanza mapigo yapo 10. Sasa kwenye haya mapigo kila jamaa akipigwa yeye anakwambia hapana, hawa hawawezi kuondoka. Maandiko yanasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa, kwa sababu ameanza kuufanya moyo wake kuwa mgumu, Mungu kaongeza ugumu wa moyo wake kuwa mgumu zaidi, mpaka ukishuka chini ya sura hii utakuta pigo la mwisho la watoto wote wa Israel wa kwanza, uzao wa kwanza walikufa. Na walipokufa ndipo Farao sasa akaona kuwa kumbe hawa jamaa bwana, hawa jamaa hapana, sio wa kawaida. Umeziona ishara ambazo Mungu amekuwa akiongea, lakini akijidhihirisha kwa wana wa Israeli pamoja na Musa, lakini amekuwa akiongea kwa zile ishara, amekuwa akiongea na Farao, lakini Farao amekuwa ni mtu asiyeelewa. Lakini hapo hapo ukitaka kumuona Mungu anaweza kuongea na wewe katika ishara nyingi. Mungu aliweza kuonekana jangwani, akaonekana katika ishara ya kuwalisha wana wa Israeli kwenye sehemu ambayo haikuna uwezekano wa kuweza kupata chakula, lakini wakala kwale na mana, chakula kikashuka kutoka mbinguni. Lakini jiwe likatoa maji jangwani kwenye sehemu ambayo haiwezekani kabisa kupatikana maji. Hizi ni ishara kuwa Mungu yupo anasema na wao. Haleluya. Sasa Mungu kwa wakati mwingine mwingi sana anasema na sisi katika namna ya pekee yake sana. Kuna wakati fulani ukilala unaona kabisa yani kama wanakuja maadui fulani, alafu akija maadui fulani wewe unapata kama mabawa fulani, yani unaruka ile shwa, alafu unawaacha, alafu unawaangalia chini. Hujawahi kuona hiyo? Wapo watu kadhaa humu ndani wameshapitaga kwenye maono hayo. Haleluya. Ile Mungu anakuwa anakuonyesha namna gani, na ni kweli ukiota ndoto kama hiyo, ukiwa mtulivu, amka asubuhi kuwa mtulivu sana, halafu angalia kila mtu unayekutana naye. Unaweza kumkuta mtu mwingine anaanza kukuchukia bila hata sababu. Sasa tafuta uliota nini na kwa nini mtu anaku. Mwingine unaweza kufukuzwa kwenye nyumba ya watu. Kuna wengine mshafukuzwa kwenye nyumba za watu nyinyi bila kujua. Kuna wengine mshaambiwa wachawi nyinyi hapo. Sasa Mungu anakuwa anaongea, ana ishara ambazo unahitaji, yani ukiwa na utulivu. Hivi kuna mtu niko naye darasani humo? Niko na mtu darasani eh? Ukiwa mtulivu unaweza kuelewa Roho Mtakatifu, Mungu anaposema na wewe kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu tunakaa naye. Yeye ni mwalimu wetu na ni kiongozi wetu. Yeye ndiye anayetuombea. Yaani katika mambo ambayo sisi tumeshindwa, yeye pale ndipo anapokwenda kuwa.
Lakini una uhitaji sana utulivu katika kila jambo. Napendaga sana kusema katika kila jambo. Ukiwa mtulivu katika kila jambo, manake hautakuwa na tatizo la kukosea kosea katika kila jambo. Tuko pamoja darasa? Hautakuwa na tatizo la kukosea kosea. Sasa sikilizeni. Hivi mnajua kwa nini tunakosea? Ni kwa sababu tunampuuza Roho Mtakatifu, tunapuuza Mungu ametuambia nini au anasema na sisi kwa kitu gani, tunataka kuzitumia akili zetu wenyewe. Kijana anapotaka kuoa, anapendaga kupitia kwenye hilo kwa sababu hilo ndilo linalotatiza sana vijana. Kijana anapotaka kuoa, anamwangalia binti hivi. Kabinti kana macho mazuri na nywele zake hivi. Yani haka ndo haka haka tu. Alafu ndani yake anaambiwa huyo sio wa kwako. Kwa sauti ya upole unaambiwa wewe sio wa kwako. Na wewe binti ukimwangalia yule jamaa anakusarandia sarandia, na unaambiwa kabisa ndani huyu sio, lakini kwa sababu jamaa ni nyangema, jamaa nyangema likifika hai. Jamaa akienda shule hai. What's your name? Now my name is Elizabeth. Unaona hapo mshakutana. Yaani jamaa anaongea Kiingereza, jamaa da msomi kweli. Kumbe msomi ni kwa sababu kakuangalia tu kaona vimacho vizuri vizuri hivyo, lakini vimacho vizuri vizuri hajahudumia huyo. Ukimwambia hudumia hawezi. Sasa kwa sababu ya yale macho unayoangalia ya haraka haraka, unaona da huyu ndo huyu huyu. Kumbe unanasa pasipo. Sasa ndani kuna kitu kinachoongeaga kwa upole hivi, nakisikiaga mimi tu jamani, au na nyinyi mnasikiaga alafu hamniambii? Kuna kasauti fulani kanaongeaga ndani yako. Yani kila mtu hapa ana kasauti fulani kanaongeaga ndani yake kwa upole, kama kamechoka fulani hivi. Hako hebu kasikilize. Yani ukikasikiliza hako hautakuwa unafeli kwa urahisi. Unafeli, ndio maana una wachumba 6 na wote hakuna aliyekuoa, ni kwa sababu unatumia akili, alafu ukiangalia kwa nyama tu mhemko tayari. Huyu hapa ndo huyu huyu. Kumbe huyu huyu, kwa sababu akili ya kawaida ilivyo ya kibwege, ya kibwege. Akili ya kawaida ilivyo ya kibwege, kwa sababu kwa mfano mabinti. Binti ukimuona binti ya rafiki yako ana kijana fulani, na wewe unataka kujisogeza kwa hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba kalifti fulani, kwa mfano ana kibajaji, kiboda. Naomba rafiki mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, naomba lifti. Yaani kwa sababu rafiki yako alipewa lifti na wewe unajikaribisha kuomba lifti, unaumia na rafiki yako kaumia, alafu wote hamuolewi. Sijui mnanipata naongea nini? Yaani unaenda kujipeleka ambapo hapa. Sikilizeni, kuna kitu fulani ndani yako kinakwambia hapo sipo. Hebu sikiliza hicho kinachokwambia hapo sipo, ili usiende kuharibikiwa. Unamuona mtu anafanya biashara, na wewe baada ya kuwa mbunifu wa kutafuta biashara nyingine, na wewe unaenda, yeye anaweka maandazi pale, na wewe unakaanga maandazi, unaenda kuweka maandazi. Kwa nini usiweke sambusa? Kwa nini usiweke bagia? Kwa nini usiweke samaki? Na wewe unaenda kuweka maandazi. Don't copy and paste. Msikilize Roho Mtakatifu anakwambia kuhusu maisha yako pia, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wako. Sasa ukiiga mwenzio, mimi nitauza maandazi yangu, alafu wewe kwa sababu umeniigamie utasema mimi nimekuloga. Yaani unaniiga kutengeneza maandazi, alafu unakuja nilipoweka maandazi na wewe unakuja kuweka hapo hapo. Ya kwako unarudi nayo. Ukirudi naye, yule ni mpendwa, lakini yule sio wa kawaida, yani yule ni mchawi. Yaani nimekwenda na maandazi yangu 10 tu, nimeenda kujaribu biashara, yeye kauza sufuria zima, lakini mimi nimerudi na ya kwangu, tena nimerudi na 9, yaani nimeuza moja tu. Yaani yule mchawi, bonge la mchawi. Kumbe ni kwa sababu umeiga, yani umefanya kitu ambacho sio wewe. Haleluya. Wewe, yani wewe hivyo ulivyo, Mungu kakufanya maalum kuwa wewe kama wewe. Na kuna vitu ambavyo Mungu kakuwekea wewe kuwa wewe kama wewe, kwa sababu ana makusudi na wewe kwenye ya yeye.
Lakini unawasikiliza wao wanasema nini. Sasa nikwambie kitu. Farao alikuwa mkaidi, lakini kwenye ukaidi wake alikuja kuumia. Sasa usiwe mkaidi, na hapa siongei na mkaidi kwa sababu hamna mkaidi mmoja humo ndani. Haleluya. Ila kitu kimoja natamani tukumbushane watu wa Mungu katika yote tunayoyapitia, ikiwa kifamilia, ikiwa wewe mwenyewe binafsi, ikiwa kifamilia, ikiwa kitaifa, ndani ya yote tunayoyapitia lazima makusudi ya Mungu yamo mle. Kitu kimoja ukitaka kuona kuna makusudi ya Mungu, Mungu hajawahi kukuacha. Haleluya. Mungu wetu yuko hapa, yuko na wewe, lakini yuko na wewe, yuko na mimi, yuko na sisi mahali hapa. Huyu Mungu ninayeongelea na tunayesikiliza habari zake, Mungu kupitia jina la Yesu ndiye Mungu anayekwambia hivi, hayo unayoona ni mzigo yanakwenda kuisha sasa. Hiyo biashara unayoona kama imefungwa sasa inakwenda kufunguka, kwa sababu ufunguo wake umeshapatikana na wakati wake wa kuianza ni sasa. Watoto wako hawawezi kwenda shule, hao waliosema walisema, lakini nakwambia hivi, watoto wako wanakwenda shule na wanakwenda kufanikiwa, alafu wao wakwao wanaweza wakabaki nyuma, wakwako watakwenda. Utapata wapi pesa ya kuwasomeshea watoto? Fanya biashara hiyo. Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako, naye amekwisha kuibariki kazi ya mikono yako. Usidharau ulichokuwa nacho, maana hicho ndicho anachokwenda kukibariki Mungu wako. Yupo na wewe na anakwenda na wewe. Usisikilize wanasema nini, lakini muelewe anasema nini. Haleluya. Anaitwa Niko ambaye niko. Yeye ni Alpha halafu Omega. Yani sijui kama kuna mwanzo, yani yeye yupo tu, yani kule kwenye ule mwanzo yeye yupo, na kule kwenye mwisho yeye yupo. Kwa hiyo unaye kila wakati, popote, vyovyote na katika hali zote yeye yupo. Usiende kwa mafuta ya upako, usiende kwa chumvi ya upako, wala hebu kivue hicho kihirizi. Kama uko ndani humu na umekuja na kihirizi, kilete hapa tukiharibu kwa jina la Yesu. Utembee na Mungu aliye hai kupitia jina la Yesu. Ilete hapa, anaihitaji hiyo. Haleluya. Kama una kitu ambacho kinamtukuza shetani, Mungu anakaa pembeni. Ndio maana unapata shida na tabu kila siku, kwa sababu umemwacha Mungu, umeamini kitu fulani. Na mimi nakwambia, kama kuna mtu yoyote ameingia na ilizi humu ndani siku ya leo, kuanzia leo haifanyi kazi, imekufa hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yuko Mungu peke yake ambaye ndiye hilizi yako wewe. Yuko Mungu peke yake ambaye ndiye baraka zako wewe. Baraka zako wewe hazitoki kwa mtu. Sasa usikae kwenye ile ole. Wewe kaa kwenye baraka za Mungu. Unakwenda kubarikiwa, unakwenda kuponywa, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kufikishwa mahali pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Mungu ana makusudi kwako, lakini anakutamani wewe uanze kukamilisha yale makusudi. Haleluya. Usiseme hapa mimi siwezi. Yeye, wewe unaweza usiweze, lakini yeye uliye naye, maandiko yanasema tunayaweza yote katika yeye afanyaye atutiaye nguvu. Hatujitii nguvu, lakini tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Sio katika sisi, sio katika mchungaji atutiaye. Mimi nimeagizwa nikwambie yanayotupasa. Haleluya. Na hichi ninachokwambia ndicho kinachokwenda kuwa kwako. Baraka nyingi zitakuwa na wewe. Utakwenda kuwa na uzima na afya na watoto na familia yako. Biashara zako zitakwenda kuwa vizuri. Haleluya.
Mungu anachokitaka ni wewe uache wazi, useme karibu Mungu wangu, kaa na mimi, nifundishe. Sasa kwenye hii kujifunza unahitaji kuwa mtulivu katika kila kitu. Yaani wewe kuwa mtulivu, usikurupuke, usikurupuke. Jifunze kuwa slow. Roho Mtakatifu alafu jifunze. Kuna vitu fulani ambavyo nimepitia kwenye maisha, nimejifunza. Mtu wa Mungu, naanza na mabinti na wanawake. Wanawake, msikae kwenye vile vikoba vile. Vinaitwa vikoba eh? Vikoba vile vinyonya vikamsha sasa ukitaka kumuona Roho Mtakatifu anafanya kazi vizuri na wewe, jiepushe na kitu chochote kitakachokuwa kina kistress. Vikoba vikausha damu ikishafikia wakati ule wa malipo, marejesho. Marejesho. Wakati wa marejesho yale, kama hujakuwa na ile 5,000 unayotakiwa kurejesha, nakwambia hata kama umefunga siku 5, unamtafuta Roho Mtakatifu. Yaani ukikumbuka ile 5,000 halafu huna, aya, ashakurushia steam zote, hamna hapo steam. Si mnaelewa? Kashakurusha ile pa, unaona aya, yani hapa hivi unafikiri Roho Mtakatifu anakaa kwenye fujo? Yeye ni mtakatifu, anataka sehemu iliyo tulivu. Kwa hiyo usisababishe kitu chochote, yani vikoba hivi, vikoba. Ni kweli vikoba. Sasa kwenye hivi vikoba we fanya mpango mmoja. We si unachangiaga 15,000 kwa kila sijui wiki. Ile 15,000 we jitunzie mwenyewe. 15,000 jitunzie, si unapelekaga pale? Yaani ukishindwa kukaa na hela yako mwenyewe, hata kama upewe na mtu mwingine bulungutu la gunia la hela ukae nazo, lazima ujifunze kujitunza na kutunza. Haleluya. Ili uondoke kwenye stress, hela zako lazima ujitunzie mwenyewe. 10,000 kila wiki naweka, napeleka kule. Basi sasa hivi nafuta kile chama, mimi sitaki stress. 10,000 yangu naweka mwenyewe kwenye kibubu simu kinaitwa. 10,000 kila wiki, 10,000 kwenye simu yangu, 10,000 nyingine, 10,000 nyingine. Usitake ya kisichokuwa cha kwako. Kisichokuwa cha kwako ndicho kinachokusababisha unaingia kwenye stress. Na ukiingia stress, ukisema eti mimi nipo kwenye maombi sasa hivi namtafuta Roho Mtakatifu, ni muongo. Ni sawa na sisi wenye watoto. Unasema ninamtafuta Roho Mtakatifu. Na ndio maana mnatuonaga wengi makanisani tunanena kwa lugha kwa kukopi. Yes. Yaani nanena kwa lugha, halafu wakati huo huo ukiniangalia ni mkavu. Halafu ninanena kwa lugha. Lakini kumbe nanena kwa lugha kwa sababu mambo yangu, wanangu hapa, wanangu sijui na kile kikoba na pale anadai yule 5,000 na yule pale 5,000 naye. Jamani huria baba baba baba, unamsikia mtu haya, kumbe analia majuto fulani hivyo, unasema kuna Roho Mtakatifu hapo. Hamnaga Roho Mtakatifu kwenye tafurani wewe. Hamnaga Roho Mtakatifu kwenye tafurani. Roho Mtakatifu hataki tafurani. Roho Mtakatifu anataka utulivu. Mungu ameanza kuumba, kabla hajaanza kazi ya uumbaji alitulia kwanza. Haleluya. Sasa wewe unataka kuyafanya ya kwako kwa kurupuka, ndio maana umeumizwa. Hapa nikianza kuuliza mabinti na vijana, utasikia kijana anakuambia mimi sasa hivi kwanza nimepumzika, sitaki kuoa, sitaki kutafuta mchumba kwa sababu kila mchumba naye mwende. Kwa sababu unakwenda tu, unakwenda kumkuta mchumba wa mtu, alafu wewe na unataka kwenda kupandikiza uchumba, unafikiri unakubaliwa? Alafu akishakataliwa unasema yani mimi nina gundu. Hakunaga gundu, unakwenda ovyo. Haleluya. Lakini ili tufanikiwe kufika sehemu fulani tunatakiwa kufika, watu wa Mungu tunahitaji ku calm down. Tunahitaji ku calm down. Yaani tunahitaji kurudisha chini. Halafu tunaanza pole pole. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi. Na Roho Mtakatifu akianza kufanya kazi, nataka nikwambie hautajuta.
Hautaona kama kuna kitu unachelewa. Unajua tunachelewa kwa sababu gani? Tunachelewa kwa sababu nataka kwenda kama mimi. Nimemwona Haruni amenunua kisimu kizuri mpaka anatengeneza video. Sasa na mimi naangalia na kipochi chake kile pale na kiangalia. Kisimu hicho hapo, ngoja kwanza. Nenda dada niazime 50,000. Kanunua, ukumbuke hilo. Mimi naingia deni. Ndio maana nakwambia ni mabinti, usikubali kumwambia mtu niazime kiatu naendea kanisani. Hakuna. Njoo kanisani bila kanda, bila hata kanda mbili, njoo kibutu kibutu kiguguu. Asante. Yes. Njoo peku peku. Lakini baadaye peku peku ile nunua kanda mbili za kwako. Nunua gauni la kwako. Yaani ukionekana umependeza, pendeza kwa sababu umeweza kujisimamia, na usitake kusimamiwa, jisimamie mwenyewe. Sio umekaa na marafiki eti mmepanga chumba kimoja, basi mmepanga chumba kimoja, miezi inakwenda, siku zinakwenda, mswaki mnanunua dawa ya mswaki, eti mnashare dawa ya mswaki, pumbavu. Nunua dawa ya mswaki ya kwako, kanda mbili za kwako, taulo ya kwako, kila kitu kiwe cha kwako. Jifunze kujisimamia na kujitegemea ili uone unapiga hatua. Haleluya. Huwezi kuona kama unapiga hatua kama unategemea. Ndio nasemaga wakati mwingine hata unapotaka kwenda nyumbani, sio unakwenda nyumbani kwa sababu naenda kwa mama au unaenda kwa dada, basi mimi kanda mbili ziko pale, beba kanda mbili zako, nenda nazo. Ukifika pale nunua dawa ya mswaki, tena wanunulie na wale unaokwenda kuwatembelea kule. Sio unafika pale unakuwa tegemezi. Haleluya. Hata sijui imekujaje lakini ndio humo. Haleluya. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Yaani ukitaka kujua kama sasa uko sawa na unaweza, ni lazima ujue kujisimamia mwenyewe. Anza kujisimamia mwenyewe. Na hapa ndipo utakapokuwa huru. Sasa utakaposema, kuna wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa meditation. Meditation ni kutafakari, ndio eh? Yes, unapokaa unatafakari ni lazima uwe huru. Huwezi kutafakari wakati unadaiwa 10,000. Hivi utafakari alafu inakuja hiyo 10,000, aya. Yani yule naye siji, yani ile 10,000, yani aya. Sasa usisababishe deni ambalo halina maana. Yani usijifunze kuto kukopa kopa tu. Sijui kuna mtu ananielewa. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Yani Roho Mtakatifu anatusubiri, lakini anataka tufungue milango ili atuongoze na atupeleke kule tunakotakiwa kwenda. Ni lazima tuwe huru. Na ukiwa huru, nikwambie mtu wa Mungu, Yesu anasema sijaja kuleta amani bali upanga. Kitu kimoja ambacho kitaileta amani ndani ya moyo wako ni lazima ujitafutie haki wewe mwenyewe. Kuna mtu atanielewa? Yaani ni lazima ujitafutie haki wewe mwenyewe, sio ujizurumu. Ukijizurumu hakuna amani mle ndani. Utabaki tu moyo unagonga huku, ukagonga huku, moyo ukagonga huku, ukagonga. Hakuna amani. Amani haiji kama hakuna haki ndani yako. Kwa hiyo cha kwanza jitendee haki, mtendee haki mwingine, alafu utaona automatically kanisa litakuwa na amani, familia itakuwa na amani, wewe mwenyewe utakuwa na amani, kwa sababu haki imetawala. Hallelujah. Kwa hiyo ili tumuone Roho Mtakatifu na tumuone Mungu vile anaongea na sisi, ni lazima sisi tujiweke huru kwanza. Ukijiweka huru, Roho Mtakatifu na utamuona anaongea na wewe. Mungu atasema na wewe kwa sababu umekuwa huru. Amesema, Yesu anasema, nimekuja ili muwe na uhuru, tena muwe na uhuru kweli. Sio tu muwe na uhuru, kumbe tuwe na uhuru kweli kweli. Sasa kama kuna sehemu ambayo unaona, kama kuna sehemu ambayo unaona hapa mimi bado nahitaji, hapa mimi naona kama hapa, usiseme mchungaji kasema, sema Roho Mtakatifu kaliona hili linalonisumbua. Roho Mtakatifu kaliona hili. Simama, njoo mbele tuombe pamoja. Tusimame watu wa Mungu. Na mwamba wenye imara
Unifanya mshindi.
Kama unaona ndani yako unahitaji kutengeneza, Usiulize maswali mengine mengi. Pita mbele kwa pamoja tupate kuomba ili Mungu akakufungue na uanze pamoja na Mungu. Kama unaona ndani yako hauko vizuri, lakini unahitaji kutengeneza na Mungu, pita mbele bila kusita, maana matengenezo yako yanakuhusu wewe na Mungu peke yako, sio mumeo, sio mkeo, sio mwanao, sio dada wala kaka. Hiyo ni ya kwako mwenyewe. Pita mbele tuombe pamoja.
Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike,
Cha mkono Bwana naja msalaba, mimi nilitubu na kweli ni mnyonge,
ni mnyonge nishike, nili
hivyo mchafu Bwana.
naja nioshe nisijafaa, nikungojapo chini, nakwenda kaburini, nipapo mbinguni, nakuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe.
Sogeni mbele hapa tukae wote. Bwana nakwenda kaburi, mimi nipapo mbinguni, na kweli nikikuona enzini, roho yangu nai Bwana rani mwako. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa kutuhudumia.